Na siku hiyo ikifika, ukikataa, utaonyeshwa hii TV tuliyokaa hapa na mwili wa Pendo uko hapa na mhubiri anahubiri kwa habari hizo hizo za kweli ya Mungu, alafu wewe ukakataa, wewe ukapuuzia. Kwa hiyo una haki ya kwenda wapi? Jehanamu ya moto. Yaani maisha ya wokovu unatakiwa kuyatengeneza ukiwa hapa duniani. Maisha ya wokovu hayasubiri mpaka ufe ndio watu wakuombee uwe mtakatifu. No. Utakatifu unaupata wewe mwenyewe ukiwa hai.
Historia fupi ya uwasifu wa marehemu Pendo Rafaeli Ngatunga. Marehemu alizaliwa tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 1970 katika mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Mbinga, kata ya Litumbandosi, kijiji cha Kingoli, akiwa kama mtoto wa kwanza wa mzee Rafael Liwa ya Ngatunga na Bifidea Ngwabati. Elimu. Marehemu Pendo Rafael Ngatunga alianza elimu ya msingi katika shule ya msingi Kingoli mwaka 1982 na alihitimu mwaka 1988 katika mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi, katika shule ya msingi Masasi. Ndoa. Marehemu alifunga ndoa na Bwana Michael Maundi tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2002 katika mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea vijijini, kijiji cha Nakahuga katika parokia ya Peramiho wakati huo. Marehemu alijaliwa kupata watoto watatu wa kiume, Rafael, Sweetbert na Goodluck. Ugonjwa. Marehemu alianza kuugua mnamo mwaka 2008. Baadaye mwaka 2011 ndipo tatizo lilipogundulika la kufeli kwa figo. Marehemu alianza kupata matibabu katika hospitali mbalimbali zikiwemo Lugalo, Mwananyamala, Albert Kairuki, Regency pamoja na Muhimbili, ambapo ndipo umauti ulipompata mnamo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2024 majira ya saa 11 jioni. Marehemu ameacha mume, watoto watatu pamoja na mjukuu mmoja. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Amina. Shukrani. Familia ya marehemu inapenda kutoa shukrani za dhati kwa madaktari na wauguzi wote wa hospitali za Lugalo, Mwananyamala, Kairuki, Regency pamoja na Muhimbili, ambapo marehemu alikuwa akipatiwa matibabu kipindi chote cha ugonjwa wake, hasa hasa hospitali ya Regency pamoja na kanisa la Ifata ambapo marehemu alikuwa akiabudu. Ndugu, jamaa na marafiki, majirani pamoja na wengine wote ambao kwa namna moja au nyingine walishiriki katika kumuuguza marehemu ili kuweza kusaidia kuokoa uhai wake, hasa hasa kituo cha polisi Msimbazi ambapo mume wa marehemu alipokuwa akifanya kazi, pamoja na wafanyakazi wa mwanae Goodluck Mahundi kwa ujumla wao. Asanteni sana kunisikiliza. Mungu awabariki kwa moyo wenu wa upendo wa kujitoa na kushiriki pamoja nasi katika tukio hili.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa awali ya yote tunapenda kutoa pole kwa wote ambao wamefikiwa na msiba huu. Kweli hata sisi umetugusa sana. Pole sana ndugu yetu. Kwa hiyo tumeona si budi bali na sisi tujumuike naye kwa sababu pia ni mama yetu. Kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukiishi na Gudi, anapotusimulia kuhusiana na upendo wa mama yake ambaye amekuwa akionyesha. Kwa hiyo tumeona basi na sisi ni mama yetu, acha tuje tuungane naye katika msiba huu. Upo utaratibu ambao tumejiwekea ambao bado tunaendelea nao. Nafikiri atakaporudi ndugu yetu basi tutawasilisha utaratibu. Basi nashukuru sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo.
Sisi ni wafanyakazi wa Right Way Schools. Alikuwa anauliza hapa, Right Way Schools ni kuna shule ya awali lakini pia kuna primary school. Kwa hiyo ndio maana zile ni Right Way Schools. Sisi tumeguswa sana na msiba huu wa dada yetu. Tumekuja kwa ajili ya kumsindikiza mwenzetu Sofia ambaye huyu alifariki ni dada yetu. Nasi kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu wa Right Way, sisi tayari tulishatanguliza bahasha yetu, taratibu zingine zinafuata, lakini tunawaombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Bwana alitoa na Bwana alitoa, jina la Bwana libarikiwe. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza nawashukuru sana ndugu zangu mliokusanyika kuja kunifariji. Nashukuru sana. Pili, labda watu watashangaa, huyu mtu alifunga ndoa ya Katoliki, iweje leo hapo Ifata? Huyu mama yeye aliniambia kabisa, nikifa nizikwe Efata, na mimi siwezi kupingana naye. Kwa hivi asanteni sana. Kwa hiyo ni hiyo nataka nitoe taarifa, maana watu wengi watakaa watajadili, mbona yule Roman Catholic imekuwaje? Mambo yalikuwa hayo. Nawashukuruni sana, nawashukuruni sana. Mungu awabariki.
Watu wakaanza kumuuliza kwamba sasa hebu tuambie umeponaje ponaje, kwa sababu sisi hatuamini kama huyu mtu anaweza kukuponya, tunajua hajatoka kwa Mungu, tuambie. Wakaenda kwa wazazi wake, wazazi wake nao kwa sababu wanaogopa wakamwambia muulizeni yeye. Kwa hiyo mambo ya Pendo ataulizwa Pendo, hataulizwa kaka yetu hapa. Pendo amemaliza mwendo wake, ameenda kuulizwa maswali yake huko. Kwa hiyo alichagua njia yake ambayo anaona ni sahihi. Kwa hiyo kaka naye kama ataona ni sahihi atakuja, asipoiona ni sahihi ataacha. Na yoyote hapa akiona hiyo njia Pendo amechagua ni sahihi ataifuata. Mungu awabariki sana.
La mbinguni na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Yesu ndiye, Yesu ndiye lango hili, hata sasa ni wazi. Hili ni lango la raha, ni lango la rehema. Kila mtu apitaye ana majonzi tena. Lango ndiye, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Tukipita, tukipita lango hili, tutatua mizigo tulio chukua kwanza, tutavikwa uzima. Lango ndiye, lango ndiye Yesu Bwana, Mbinguni ni kwa Bwana, twasoma dhambi hapana mbinguni kwa Bwana. Malaika wema wako vinanda vizuri nama na majumba tele yako mbinguni kwa Bwana. Siku zote ni mchana, ni nchi ya raha, wala machozi hapana, ni nchi ya raha. Waliokauona uso wa Mwokozi tena, jua jingine hapana, ni nchi ya raha. Nyama nyama na vitu vio havimo kabisa. Kifo kifo nacho na upovu havimo kabisa. Ni wani watakatifu wote wameoshwa dhambi zote, wasio safi wa wote hawamo kabisa. Tuna dhambi zote, Mwokozi akafa, kwake kwake tutaoshwa zote, Mwokozi akafa, kwake kwake twapata wokovu, tutaona utukufu mbinguni, tutamsifu Mwokozi akafa. Baba, mama, ndugu zetu, twendeni kwa Bwana, huku chini sio kwetu, twendeni ni kwa Bwana, tusishikwe na dunia na dhambi kutulemea, tutupe vya chini pia, twendeni kwa Bwana. Ubeti wa tatu. Nyama nyama na vitu vio havimo kabisa. Kifo kifo nacho na ubovu havimo kabisa. Ni wani watakatifu wote Sasa aufurahia.
Tuonane milele milele, tuonane bandarini kule, tuonane, tuonane milele milele, tuonane bandarini kuimba, tuonane, tuonane milele yote, tuonane bandarini milele milele, tuonane bandarini, imba tuonane, tuonane milele milele, tuonane bandarini kule, tuonane, tuonane milele yote, tuonane bandarini, imba tuonane, tuonane milele yote, tuonane bandarini kule, tuonane milele milele, tuonane bandarini, tuonane, tuonane milele yote.
Mwenyezi Mungu kutoka ndani ya mioyo yetu kwa niaba ya familia nzima ya Maundi, Mungu awabariki sana na awarudishie maradufu pale mlipotoa. Asante sana.
Ndugu zangu, familia, wafiwa, majirani, viongozi wangu wa dini, kwa majina naitwa Mgimba, ni makamu mwenyekiti kamati ya maafa mtaa wa Madale. Hapa tupo mtaa wa Nyakasangwe. Wakati naendelea na maelezo haya mafupi, naomba kamati, wanakamati wangu wote wasogee hapa mbele. Kazi za kamati ya maafa ni kwamba pale inapotokea msiba, mjumbe wetu wa shina anapotoa taarifa kwamba kuna msiba, raia wake amefiwa, basi kamati huu inachukua hatua za awali kabisa wakati familia hawajajipanga. Ushirikiano huu kamati tunaona unafaa. Tunachosisitiza kwamba wananchi muendelee kutoa ushirikiano kwa wajumbe wenu.
Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Hii kamati ya maafa izidi kuwa kubwa, kaije kuwa kamati ya maafa ya kitaifa. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, mimi sina la zaidi la kusema, bali nasema asante. Lakini pia niwape pole wafiwa kwa msiba mzito, na mimi pia mmojawapo nikiwa mfiwa. Kwa kweli najisikia huzuni sana, lakini niwatakie safari njema kule mnakokwenda, mfike salama. Mungu awasaidie sana. Asante.
Hili ni pigo balaa Limetufika, na kaza moyo, najipa moyo.
Mimi kwa jina naitwa Majidi Waldi Sani Msuya. Mimi ni mkazi wa Malale, mtaa wa Nyakasangwe. Mjumbe wangu ni Alice, shina namba 7. Kwa kweli tumeondokewa na mama yetu, jirani yetu mpendwa, isipokuwa mapenzi yote na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu namuombea amweke mahali pema peponi huko aendapo mama yetu. Unajua msiba ni kitu ambacho hakina karibu, ni ghafla tu, unaweza ukatoka unaenda unadondoka umekufa. Huku nyuma hujajiandaa chochote. Kwa hiyo unapokuwa na mfuko la maafa unakuwa unasaidia kukupunguzia gharama, kwa sababu utakuwa na uchungu, umeondokewa na ndugu yako, utajifikiria watu walioniangukia mimi na wasitiri vipi. Kwa hiyo yani nilikuwa naomba yani wananchi kwa kweli, hebu tuungamane kwenye huu mfuko wa maafa ili tuweze kuweka mambo yakae sawa. Ili tatizo la msiba halina mmoja tajiri wala maskini, ni la kila mtu atalipitia hili tatizo. Kwa mimi nilikuwa naomba ndugu zanguni tushikamane kwa hili tatizo linapojitokea, tuwe kitu kimoja. Mjumbe anapopita, bwana 1000 ya msiba, usione uchungu kutoa. Mimi neno langu la mwisho nilikuwa naomba wananchi, ukisikia neno maafa usijitenge, usirudi nyuma, kimbilia, kaa mstari wa mbele, shikamana na wenzako. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Miwago TZ. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube